Mlisema ati I broke a phone that was not functioning, okay?
So Kenyan Prince decided to crash another phone just to prove it to Kenyans akona pesa anaweza pasua akitaka, like simu kwa haiwezi kuwa issue.
That is what you said. Anyway, hold on. We have the same view at Burj Khalifa. And guys, tomorrow I'm flying back to Kenya to make my big announcement on Thursday.
Mnaita aje? Is it iPhone what?
Give a correct guess about the announcement and win yourself a brand new iPhone 17 Pro Max.
iPhone 17 Pro something. Whatever it is, I don't care.
Anyway, in the meantime, nataka waone.
Anyway, yeye anaweza pasua. I saw him the other day akiprocess some money, niko bank, sijui niko bank ama niko cashier, sijui how many millions.
Ni iPhone si iPhone? Nataka waone. Ni iPhone si iPhone? Inafanya ifanyi? Okay, wait.
Whatever it is.
Mkumbuke niko na Expo 26th mkuje.
And by the way, KRA
Ndio hii iko on, si ndio? Are you seeing?
walimtag on Twitter.
Why are you moving away? You are So guys, I want to prove that I broke it ikiwa on, mtu asiseme we are redoing it again.
KRA, I don't know, sijui kama mtu ukifanya forex wanakata taxes. It seems like you wakati tax and KRA wanashangaa like, huyu jamaa with all this money, we know anatoa hizi pesa kwa forex, whatever, trading and so on.
Okay? Mtu asiseme ati wewe nimedanganya au ni nini nilikuwa. Si iko on? Mna confirm ni hii? Sawa? 1 2 3.
So hakuna matax jamaa anakatwa manini. So KRA wako like bana, ukiamka unaomba ukiangalia side gani, like which side do you face?
Haijavunjika vizuri. Kwani iPhone haivunjikani? Haijazima lakini. It has not broken.
So that was KRA comment, and so far Prince, mnamuita Kenyan Prince, haja reply concerning the same.
We confirm. Sasa ongeeni. Fake or real? Ongeeni.
Now let's go back to the phone. So phone, simu ikiwa hata kama ni Android, whatever it is, whether iPhone, whether Android, original copy of it, kuna vile ukichukua simu then you decide to smash it, there's a way that we expect it ivunjike. So ile hii ujinga nimeona hapa eti jamaa amechukua simu all of a sudden hapa amecrash chini pa, alafu kioo inavunjika, ni kama hiki ya kujiangalia, ni kama hii mirror ya kujiangalia, like literally simu ilivunjika tu, like kama spare parts zinatoka hivi. So I say that maybe it was a duplicate or what, I don't know. Eh? You see, expect kitu kama hiyo tu unagongesha iPhone tu mara moja inavunjika. Hata si iPhone, simu yote, like eti kioo inashatoka unasikia tu pang. Then the force that the guy used to smash it haingefanya simu ivunjike hivyo. Eti tokane hivyo. That force, hiyo force ilikuwa ni kidogo sana. So I'm not saying that it was fake. I'm just giving out my comment. Inaweza kuwa whether it wasn't fake, whether it was true, but I didn't expect hiyo simu ivunjike hivyo. Huh? Anyway, kuna some Kenyans wamesema hiyo pesa like it's 250,000 to get that phone. So there are some Kenyans who are saying better angechukua hiyo simu aiuze, asaidie mtu pale nje. Someone who is in need. Ama angepatiana tu mtu. Kuna Wakenya wengine wameona like kuvunja simu imekuwa ni kiburi, ni kama kujaribu kuonyesha Mungu kiburi, like I have it and I can crash it anytime. Which I don't know whether it's bad or good. Pesa ni yake. Whatever he decides to do with the man that he has, it's none of any Kenyan or any person business. So hii ni maoni ya Wakenya, and Prince owes no one any apology. And amesema kuna some big news that is going to announce. Sijui ni kama labda ni kama kuna kaharusi hapa ama kuna proposal ilifanywa, amekuwa kule Dubai, sijui ni Dubai ama ni wapi huko. Amekuwa Dubai, tumeona pale amekuwa akifloss with the girlfriend. So maybe the guy went over there to propose, and we are waiting. We are waiting to see kama what will be the outcome, like what will be the big announcement yenye amekuwa akisema. Almost in every video yenye amekuwa akipost of late. So maybe it's something big that we should anticipate to watch. Yeah. Bado pia nimeona akisema the biggest trading okay, but trading, as much as jamaa amekuwa akiget a lot of profit on trading, pia nimeangalia nikaona losses zenye anasema zenye amekuwa akilose, man, those losses are big. If given a chance upatie hiyo pesa yenye amelose, you are millionaire. It's not 1 million shillings or 2 million or 10 million. It's more than that. Around 50. That is if someone tells you like I lost 50 million In 1 week on trading. So, and apart from that, the guy has a new car. Gari mzito, machine, big machine. Huh? So the guy is ako sawa. Ako sawa. So kama anaweza afford hizo vitu zote, kuvunja ka iPhone si kitu. But si kuona the essence ya kuvunja mara ya kwanza, alafu tena avunje mara ya pili just to prove it to Kenyans that he can do it. Huh?
Ni nini unataka?
Like, why try to prove something?
Unataka nini?
Watu ambao unaprovia, they don't even care. At the end of the day watabaki tu kuongea. Uliza Esther Musili. Even after she declared like she's going to take anyone who's going to talk ill about her to court. See, people are talking ill about her. Wanamwongelea vibaya. So people never stop talking. Like Wakenya hawezi acha kuongea. Hiyo ni kitu yenye Kenyan Prince asili ajue. So wataongea, wanaambia, oh, that phone that you broke, it was fake, it wasn't real and so on. You go ahead to purchase another phone and break it. Still they're going to say, oh, no. Like now, right now Kenyans are saying, okay, that phone, the screen, no, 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 it, no, there's no way an iPhone can just break that easily.
Drop your weapons. Do it.
Anyway, that is it for today, guys. Don't forget to like and comment and share, and also tell me your thoughts. What do you think about Kenyan Prince on my YouTube channel? And I'll be there to respond.